Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM double free.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Anaelekeza hivi. Kuonekana Mkwasa, kuonekana Manyika, kaonekana Said Maulidi, inawezekana yanayozungumzwa zungumzwa yale, hali si shwari kwenye benchi, inawezekana ni kweli kwenye benchi la Yanga.
Ndio.
Yanga inabidi msimu ukimalizika wakae chini wajitathmini sana, kuanzia utawala mpaka namna ya kutengeneza kuboresha kikosi chao. Yaani lazima wafanye postmortem ya nguvu, yani lazima vinginevyo wakifanya vitu kwa haraka haraka wanaweza wakajikuta wanarudi tena kwenye wimbi lile lile.
Na ukiwa
Kwa sababu huu umalizaji sio mzuri.
ya, na cha kwanza kabisa cha kuwashauri
Lazima waangalie utawala una kwanza, maana lazima utengeneze utawala afu uje utengeneze timu. Lazima waangalie wanakwama wapi kwenye issue ya kiutawala. Wako vizuri kweli kwenye utawala?
Hiyo sawa, wanajua wenyewe.
Hiyo wanajua wenyewe.
Lakini
Kama wako vizuri basi lazima benchi la ufundi lazima lizungumze lugha moja.
Na cha kwanza kabisa ambacho mimi binafsi kama ningepewa nafasi ya kuwashauri, kwanza wa accept kwamba Simba yuko mbali mno kwa sasa, yani kwamba wasijilinganishe na Simba.
Wakubali
Umeelewa eh?
Ili waweze kujitengeneza.
Ili sasa waweze kujitengeneza na kutengeneza mipango ya kuwakimbiza, lakini wakijiaminisha kwamba na ndo yani unajua na ndo aminisha kwamba yule
Tuko sawa.
eh? Ingawa wanasemaga ukiwa unaenda vitani unatakiwa kuonyesha unyonge, lakini sio udhaifu, ila kuna ile ya kuheshimu kwamba opponent wako mpinzani amenizidi, kajipanga.
Of course unatakiwa kuonyesha udhaifu. Katulia, kajipanga.
Kwa hiyo na mimi inabidi niende kwa tahadhari, si ndio? Kwa moja kati ya changamoto kubwa ambayo naiona itasumbua Yanga ni kutaka kupambana na Simba kwenye mafanikio, wakati Simba wameshatengeneza base tayari. Kwa na wao lazima watengeneze base. Kwa maana gani? Kwa maana ya hayo ulikuwa unazungumza, wajumuishe pamoja. Umeelewa? Yaani wawe realistic. Kwa atengeneze team, hawana team. Yanga ukiangalia nafikiri wako disorganized kabisa. Benchi la ufundi liko disorganized, na ndio maana unazungumzia mazingira kwamba kuna kocha, kuna hawaelewani. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Umeelewa? Ambayo inatokana nini na ilianza kwenye uongozi.
Na
Kamati ya utendaji imevunjika, kuna watu ambao wanaonekana ni wasaliti, wamefukuzwa, wengine wapo. Yani kuna vitu vingi havijakaa sawa. Kwa hiyo wakae chini waweke sawa yote haya. Alafu waanze from the scratch. Umeelewa eh?
ila silaha moja kubwa wapunguze miruzi, ambayo nafikiri sasa hivi Simba wamefanikiwa kuipunguza miruzi mingi.
Wamepunguza sana. Haipo.
Unajua nafikiri nguvu ya makomando Yanga bado ipo kubwa, Simba imeshaondoka.
Simba hakuna. Yanga wana nguvu kwa sasa.
Yanga makomando bado wanaweza kufanya jambo la kiuongozi. Mtu tu unajua mpale tu komando anaweza akataka kutoa akapeleka jambo la kiuongozi kwa kiongozi, afu kiongozi akaliamini akaanza ile miruzi wakati mwingine inasumbua. Simba nafikiri hiyo wameipunguza.
Wamepunguza kwa sababu gani unajua? Ndio ile, yani lazima uwe mkweli yani yani unajua ukiwa mkweli tu mwisho wa siku kila kitu kinakaa chenyewe kwenye nafasi yake. Hasa wa huku huwa wanahofiana. Kwa mfano hawa makomando wa Yanga wanajulikana. Yani wao wanahisi kama wao ndo wanaijua sana Yanga. Wao ndo yani ndo wana uchungu sana na Yanga, afu wao ndo wanajua viongozi sahihi wa kuiongoza Yanga.
Na kiongozi gani anafaa kuongoza Yanga?
Unanielewa sijui? Alafu viongozi sahihi wa kuiongoza Yanga ni wale ambao kipindi hicho wana maslahi nao wao wenyewe.
Nakuelewa.
Kwa sababu wao wenyewe wanagawanika unajua.
Na wenyewe wanapasuka.
Yani hao wenyewe yani hao makomando wenyewe wamepasuka vile vile. Sio kwamba wote wanaongea lugha moja.
Hawako pamoja?
Lakini si kuna mchakato wa mabadiliko unakuja, muone kwamba utakuwa na tija huo?
Ndio utapruni hiyo.
Eh? Si kuna mchakato wa mabadiliko unakuja, lakini
Utawapruni.
Sasa ndio hiyo.
Miruzi.
nyinyi mna wasiwasi na hilo?
Unajua miruzi, yani ukitoa nafasi wale ndo atakupangia ni viongozi, na kukupangia kiongozi ambaye anamcontrol. Mwisho wa siku yule kiongozi ambaye atamsikiliza yule, si ndio alimweka madarakani? Ndio alipita kwa sehemu zote kumpigania wa nini ile kupiga kampeni, kumweka madarakani, mwisho wa siku lazima amsikilize yule.
Hiyo tumeongea kila siku hiyo.
Sasa kama huyu ni bora komando, basi agombee yeye awe kiongozi pale, aiongoze timu.
Hivi wao wagombeaje wale?
Sijui.
Labda kamati ya kuteuliwa.
Hawana sifa.
Edgar bwana Mlugulu.
Labda kamati ya kuteuliwa kugombea.
Nikwambie kitu.
Barabara kabisa, nafikiri utakuwa umempata vizuri Shaffih Dauda sambamba na wachambuzi wengine kunako kipindi cha Sports Extra ya Clouds FM, wakizungumza masuala mbalimbali ya michezo na hasa mambo ambayo yanahusu moja kwa moja klabu ya soka ya Yanga. Kama ulifuatilia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar, nafikiri ndiyo hoja nyingi ambazo Shafi pamoja na kina Edgar Kibwana sambamba na Mbwiga wa Mbwiguke na Alex Luambano kutokea Clouds FM walikuwa wanazizungumza kuelekea baada ya kumalizika kwa mchezo huu. Mchezo uliomalizika kwa sare ya bao 1-1, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yameonyesha disorganization ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuanzia kwenye benchi la ufundi, hawajaonekana makocha wasaidizi, kocha wa makipa ameonekana tu kocha mkuu Luc Eymael, lakini pia kumeonekana kikosi kilikuwa na zaidi ya nyota 7 ama 8 ambao ni wa kikosi cha kwanza na hawajaonekana katika kikosi. Kwa hiyo unaweza kuona kuna makando kando mengi sana katika kipindi hichi ambacho Yanga wanamalizia michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo alichokizungumza Shafi, Yanga ni kuhakikisha kwamba wanajipanga vizuri kwa ajili ya kutengeneza timu yao ikae vizuri msimu unaokuja ili warudi kwenye ushindani ambao unaweza kuwapa taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia akawashauri waache kujilinganisha na mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club ambao wao sasa hivi wanaonekana kupiga hatua kwenye mambo mbalimbali yanayohusu soka la hapa nchini Tanzania. Lakini matokeo ambayo anayozungumzia Shafi kwamba Yanga wasijilinganishe na Simba ni pengine ni matokeo ambayo Simba ni ya uwekezaji wa zaidi ya miaka kadhaa iliyopita. Kama unakumbuka, mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba haujachukua miezi tu kadhaa kwa Simba kuwa hivi ambavyo tunaweza kuiona zaidi ya mwaka wa pili, na sasa hivi mwaka wa tatu hivi Simba wapo kwenye mchakato wa mabadiliko na bado haujakamilika kwa asilimia zile ambazo zinaridhisha Simba kuwa kampuni na kuendeshwa kama kampuni, bado mchakato haujakamilika. Kwa hiyo Simba wananufaika na mabadiliko hayo na ni mchakato unaweza kuona wa zaidi ya miaka mitatu. Lakini kwa Yanga nao pengine tunaweza kushuhudia mwaka huu wakianza mchakato wao wa mabadiliko ambao wameingia makubaliano na La Liga ya pale nchini Spain kuhakikisha kwamba wanakuwa ni moja kati ya vilabu ambavyo vinajiendesha katika mfumo wa kisasa hasa kwenye bara letu la Afrika. Kwa hiyo nafikiri mchakato wa mabadiliko ndi kitu ambacho kita stimulate ama kitaleta tofauti ya Yanga za miaka iliyopita na Yanga ya mabadiliko hayo ambayo inatarajiwa. Na pia taarifa na tetesi kuhusiana na Yanga kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja inaweza zikawa stimulated pia na zikaweza kuwafanya viongozi wajipange kwa umakini sana kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo ndo yalikuwa ni maoni hayo ya Shaffih Dauda ambaye pia ni mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania akizungumza kinaga ubaga kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea Dar es Salaam Young Africans. Lakini hivi karibuni tulisikia pia kuna mgogoro baina ya kocha mkuu Luc Eymael pamoja na Charles Boniface Mkwasa sambamba na goalkeeper, kocha wa makipa katika benchi la ufundi, na ilisemekana Eymael amesema hahitaji tena kufanya nao kazi katika misimu inayokuja, yani msimu ukimalizika hahitaji kufanya nao kazi kwa sababu wamekuwa wakimpangia kazi za kufanya na vitu vingine kama hivyo na kuigawanya timu kutokana na imani zao jinsi ambavyo zilivyo, na kumekuwa na sintofahamu hizo katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo pia wameweza kulizungumzia hilo kwa kiasi chake na kuhakikisha kwamba msimu unaokuja Yanga wanatakiwa wajipange vizuri kwenye benchi la ufundi kuanzia uongozi, mdhamini mkuu na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaweza kuisaidia Yanga ipige hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na kama ulitazama mchezo wa jana, nafikiri utakuwa umelishuhudia hilo na pengine linaweza likawa na effect za moja kwa moja katika matokeo yaliyopatikana siku ya jana. Lakini pia pengine kwa sababu kwa sasa Yanga haina tena kitu cha kupoteza sana, inatamani tu kumaliza Nafasi ya pili katika ligi kuu soka Tanzania Bara. Kwa hiyo so far ndo taarifa ambayo nimeweza kukusogezea. Pengine sijui utakuwa na mawazo gani, nipe comment yako kuhusiana na maoni aliyotoa Shaffih Dauda. Unahisi Shaffih Dauda yuko sahihi kuambia Yanga wasijilinganishe na Simba na ushauri aliotoa ni upi? Maoni yako wewe kwa Yanga? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.